Sawa. Sasa hii uradi nani waliona?
Majina naitwa Kama. Mimi ni mkaaji wa Embakasi. Asubuhi nilipatana na grupu ya vijana ambao walikuwa wakuja wapatana na Babu Owino tao, na nikaingia kwa hizo gari, na ambapo tulifika town, Babu Owino alitokea na akaonekana kwa gari moja yenye tulikuwa nayo, hakuingia, aliingia hiyo ingine, na kutoka hapo kulikuwa na msafara wa kuja huku UDA kudaisha pesa za jana ambazo vijana walikuwa wamekusanyika mkutano wa Margaret Kimani, walikuwa waenda wabu Raila, alafu walikuwa wameambiliwa dhao mbili na wheelbarrow, of which sasa ndizo tulikuwa tumekuja kudai huku kwa ofisi za UDA. Mimi nilipatana tu na group ya watu leo wakijiorganize ati wanaenda kupatana na Babu Owino, of which kila msee akienda kupatana naye hakuna mtu alikuwa anajua nini wanaenda kupatania. Sasa venye tumekuja hapa, watu wameanza kutoa vurugu, ile kelele kelele kelele, maaskari wakatokea huko juu, watu wakaanza kujitoa, ambapo mimi nilikuwa napanda, nikakumbuka nilikuwa na huyu rafiki yangu na tulikuwa tumekuja saa tukiwa na yeye wawili. Nikikuja kumrudia ndio nikapatana na vijana wenye walikuwa hapa, wakadai nilikuwa mmoja wa wale, wakakatalia na mimi.
Sasa we kuliendaje ukajoin nao vijana wengine kukuja nao Tao?
Ni pesa, pesa ndio nilikuwa nakimbilia hiyo dhao mbili juu nilikuwa nimeambiwa kuna dhao mbili fulani inatolewa. Sasa mimi hata sikuwa najua ni vurugu juu ilikuwa ni tupatane na Babu Owino atuongeleshe story na BBI, lakini kufika Tawe ikakuwa tu ni story nyingine. Na hii siku hata na fare ya kurudi. Ilibidi tu nikuja na hiyo basi ndio nirudi tu na hiyo basi hadi mtaa.
Sasa basi yenyewe ndio imewaleta hapa ama?
Eh, ilituleta hadi huku hapa hivi. Sijui huku vizuri lakini huko kwa barabara.
When we have talked to a few of them who've been arrested by the police. They have alleged that they were called in the morning by Honorable Babu Owino and Maina Kamanda to Uhuru Park, but they had a meeting to plan some issues. While they were there, they were put into buses and they were told to come to United Democratic Alliance Party, formerly PDR, to come and cause commotions, pretending that we are the ones who paid them to go to Burma yesterday and heckle Raila Odinga. I just want to tell them that this party is a peaceful party, specifically Honorable Babu Owino, Honorable Maina Kamanda, that it is unfortunate to try and use young people, to misuse young people for political expediencies. It's very unfortunate that you can pay someone 200 shillings to come here and cause commotions. It is only lucky that we are a peaceful party. Otherwise, we have so many young people who are here and also who responded when they saw that there was some commotion here and they came here. They are lucky that none of them was injured today. But I want to tell the young people also that they shouldn't be accept to be used by politicians to instigate violence, because it is really unfortunate that at the end of the day, it is the people who make their own choices, and no amount of violence will make someone a leader. If people are supporting the hustler, then there is nothing you can do to stop it. This is the party of Kazi ni Kazi, and we are welcoming all of them. We want to tell those who are sent today that they should not accept to be used. In fact, this is their home because they are hustlers. This is their home. This is the party of the hustlers, and we want to convert them to be our members because the other parties are using them to cause violence. But we want them to come here. They'll be part of the table as we indicated. We'll discuss their matters and we'll see how we can support them.